Simba wao wamepangwa na Kaizer Chief ya Afrika ya Kusini na nyingine zikiendelea kupangwa na nyinginezo, na Simba anaanzia ugenini, alafu atakuja Mei 14 15 ndio mechi zote itachezwa
Mechi za mwanzo, raundi ya kwanza hiyo, alafu baada hapo Mei 23 24 huko marejeano.
za mwanzo itakuwa za marejeano.
Yes,
Sasa baada ya kupangwa katika na Kaizer Chief kwa upande wa Simba, tulimtafuta mwenyekiti Murtaza Mangungu. Wao wamepokeaje taarifa hii ya kupangiwa na timu ya Afrika Kusini Kaizer Chief?
Tumepokea vizuri kwa maana kwamba tuko tayari na kimashindano, sisi tumejiandaa kucheza na timu yoyote. Kwa hiyo sioni eneo ambalo linatupa wasiwasi sana. Maandalizi yale yaliyofanyika awali ndio hayo yatakayofanya, labda tuongezea kama kulikuwa na mapungufu kwa mujibu wa benchi la ufundi, watakayoona kwamba anatakiwa afanyiwe kazi atafanyiwa kazi. Kuleta tafsira yoyote zaidi ya kuwa ni mashindano ambayo yanatuhusisha kwamba tunashiriki tena kwenye mashindano kwa kucheza na timu nyingine ambayo inatoka kwenye ukanda wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo sisi timu yetu haina wasiwasi wala haina hofu ya kucheza mechi na timu yoyote, kwa sababu ushindani ndio huo kwamba tutakutana na timu yoyote, tutapambana nao na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kumaliza mashindano hayo vizuri.
Okay, huyo ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Bana, kuna kwenye vijio vya kidijitali kuna watu wanahisi kwamba Simba imepata walau timu ya auheni.
labda wanashawishiwa na mazingira yalivyo kwa Kaizer Chiefs. Ukiangalia wamekuwa na struggle sana ligi ya kwao, nafasi ya 9 katika PSL kwa maana ligi kuu ya soka Afrika ya Kusini, wamezidiwa mbali sana na Mamelodi Sundowns, lakini pia sio kwa msimu huu tu, hata msimu uliopita napo bado Kaizer Chiefs hawakuwa katika ubora ambao watu wengi waliotegemea. Kwa hiyo kwa hao ambao wanakuja na hiyo perception kwamba huenda Simba amepata kibonde, nafikiri wanachagizwa labda na mazingira ambayo wanayaona ya Kaizer katika ligi ya ndani. Lakini ukija pia katika Champions League, Kaizer walihitaji mechi ya mwisho dhidi ya Horoya kama unakumbuka, ili waweze kufuzu katika hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo napo walikuwa wana changamoto kubwa sana katika eneo la hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo bado unaweza kaona pia nafasi ya watu kuamini kwamba huenda Simba wana nafasi ya kusogea mbele zaidi, ingawa knockout inabakia kuwa knockout. Yaani knockout inabakia kuwa knockout kwa maana ya kwamba hatua ya makundi na mtoano wa mechi mbili tofauti na mechi sita ambazo mtu anacheza katika hatua ya makundi, ambazo wakati mwingine unaweza kawa unapiga hesabu kwamba kama nimefungwa ugenini basi mimi nyumbani nikapatia alama, alafu nihakikishe mechi za nyumbani zote napata matokeo. Lakini tofauti na hatua ya mtoano kwamba una mechi mbili tu na inawezekana ukafungwa ugenini na ukafungwa na nyumbani vile vile kama hutakuwa umejipanga sawia. Kwa hiyo bado nafikiri Simba bahati nzuri wana exposure sasa hivi ya mashindano haya na wanajua kabisa kwamba hatua kama hizi ni lazima umheshimu mpinzani kwa hali yoyote ile ambayo yupo nayo. Na mara ya mwisho walikomea pia hatua kama hii ya robo finali kama unakumbuka, waliondolewa na TP Mazembe, suluhu kwa Mkapa, ukaenda kufa Lubumbashi kwa magoli 4-1. Ingawa unaweza kaona timu ina mabadiliko makubwa sana tangu atoke robo finali mwaka juzi mpaka leo. Kuna mabadiliko mengi sana ambayo unaweza kaona kwa Simba nje ya uwanja pia hata ndani ya uwanja.
Okay, tunaye hapa Lorenzo Kola, huyu ni mwandishi wa jarida la Kickoff kule Afrika Kusini, akielezea namna wao walivyopokea baada ya timu ya Kaizer kupangiwa kucheza na Simba katika hatua hii ya robo finali.
The Kaizer Chiefs Simba game is massive.
Uchezaji wa Kaizer Chiefs ambao unafahamika kama mchezo wa Samba Kaizer Chiefs ni mchezo wenye kuvutia maelfu ya watu.
You can look at the teams in here in the quarterfinals, the Al Ahly, the Sundowns, everywhere, Wydad, the started clubs, you know that they've won the Champions League before.
Ukiangalia timu zote ambazo zipo hatua ya robo fainali kama Al Ahly, Sundowns, pia Wydad, unaweza kusema zilishinda taji la ligi ya mabingwa hapo nyuma, lakini kwa muda huu sasa tunazungumzia ambao macho ya watu yapo hapa.
But this game in particular will have the most eyeballs on it. This will be the most popular, the most watched game in Africa, guaranteed, because of the massive, massive support that Simba has right now.
Watu wanafuatilia kutokana na hatua hii kubwa hapa barani Afrika. Kuna watu wengi wanaiangalia Kaizer Chiefs kama Simba inavyoangaliwa huko Tanzania.
You can just look forward to social media and see how much support it is. Kaizer Chiefs is also the most supported club Kuna Kaizer Chiefs, ndio timu inayoshabikiwa kwa kiasi kikubwa hapa Afrika Kusini na yenye wapenzi na wafuasi wengi hapa.
Unaweza kuangalia pia katika mitandao ya kijamii kwa sasa. In Southern Africa. It's a massive fan base. The clubs might not be the biggest in the Champions League, but it's the most supported club in Africa.
Klabu hizi zinaweza zisiwe kubwa katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini ndio zenye wafuasi wengi kwa sasa.
And their bragging right Simba is the emerging club in Africa.
Lakini ukiangalia kwa sasa, Simba ndio klabu inayochomoza kuwa bora kwa sasa Afrika na inatazamwa kama klabu kubwa Afrika kwa sasa.
They're promising to be one of the giants of African football in the future. Everything goes to plan. The Chiefs is no, they also have ambitions.
Hivyo hivyo kwa baadaye, Kaizer Chiefs inataka kuwa klabu kubwa barani Afrika na pia ndani ya Afrika Kusini.
They're huge in Africa, but they want to be big in the continent as well. I do believe that this is going to be a very exciting game, and it's going to be full of goals.
Naamini kabisa hii itakuwa ni mechi yenye mvuto sana, tena yenye magoli mengi.
Okay, huyo ni Lorenzo Cora, mwandishi wa jarida la Kickoff pale Afrika Kusini akijaribu kutuelezea hapo. Michezo mingine ya robo finali,
Ya robo final ukiacha mechi ya Kaizer Chiefs na Simba, ambapo Kaizer tunakumbuka kumbukizi nzuri sana ya kwao ya mwaka 2001
Kubeba ubingwa kombe la washindi.
kombe la washindi barani Afrika. Kwa sasa CAF Confederation Cup.
Ambalo Simba aliwahi kufika fainali.
Yes, Simba shai kufika finali. CR Belouizdad wanacheza na Esperance de Tunis. Moja kati ya mechi nzuri sana sana sana
Lakini naona ni rahisi kwa Esperance.
ambayo watu wengi wanataka kuiona. Of course unaweza kusema rahisi kwa Esperance kwa sababu ya historia yao katika CAF Champions League kama underdog, lakini michezo kama hii ya mtuano wakati mwingine pia wanasema ujiandae kisaikolojia.
Belouizdad wanaonekana kama underdog. Surprises.
Surprise zipo. MC Alger pamoja na Wydad Casablanca. Lakini mechi nyingine ambayo watu wengi watakuwa wanaifuatilia ni mechi ya El Ahly ya Pitso Mosimane dhidi ya Mamelodi Sundowns.
hiyo ndo big match.
Bonge moja la game.
Ingawa zote ni kubwa, lakini hiyo
Bonge moja la game.
Alafu design kama hawa wanapendana sana kwa sababu 2019 walikutana robo finali, 2020 walikutana robo finali, 2021 wamekutana robo finali.
Bonge moja la game. Wakutana hii mara ya tatu. Yes, robo finali pia. Yes.
Simba wanakwenda Afrika Kusini kwa mara ya pili katika mashindano ya klabu bingwa. 2003 takumbuka walikutana na Santos, mechi ambayo iliisha bila bila katika viwanja vyote kwa maana hapa Tanzania na kule, lakini Simba ikasonga mbele kwa mikwaju ya penalti 9-8 2003 Amri Kiemba, miaka hiyo ya nyuma kidogo.
Santos, yeah.
Binafsi ukiachilia hiyo hiyo draw Lwambano, ni kwamba Simba kama atasonga mbele atakutana na mshindi kati ya MC Alger na Wydad Casablanca, ambapo bado Simba atakuwa na advantage, ataanzia tena ugenini kama ambavyo ameanza sasa hivi.
Ugenini. Sasa ugenini ina advantage gani? Kama unaenda ugenini unakula tano. Hiyo advantage.
Unaenda kwa tahadhari. Unajua ukienda ugenini unakwenda mechi ikiwa bila bila.
Ugenini na kwa advantage umeenda labda kule ume draw, labda hata labda umefungwa 1-0. Sasa unaenda ugenini umekula tano, ina kwa hiyo itakuwa advantage ya prove.
Tension ya ugenini Lwambano ni kwamba unapokwenda kuanza mechi ugenini unakwenda kwenye mechi ngumu, lakini bado damu iko sawia.
Unakuwa
Kwa hiyo mechi ya pili unajua unatafuta kitu gani nyumbani.
Ama uko nyumbani sasa.
Sasa kwa unajua maandalizi ya kutafuta hiki kitu unachokitaka ni jambo gani.
Ndo advantage yake.
Sasa kwa ukubwa wa Simba hivi karibuni nadhani ni advantage ya kwao. Sijajua kama watafanikiwa kuchomoza katika hatua hii, ingawa binafsi Edgar kwangu mimi draw ya Simba kwa Kaizer nadhani ni draw sahihi kwao, ambao wanaweza ni mtihani ambao wanauweza, wanaweza wakamudu wakasonga mbele. Historia ya Kaizer haiwabebi sana, performance ya hivi karibuni bado pia haiwabebi sana. Edgar ametukumbushia hapa kuhusu msimamo wao kwenye ligi, ingawa pia Simba wasiende kichwa kichwa, kwa sababu mechi ya mwisho Mamelodi akiwa nyumbani, moja kati ya timu ambazo tunaamini ni ngumu, amepokea kichapo cha magoli 2-1 juzi tu hapo. Mamelodi akiwa kwae, yani Mamelodi huyu ambaye tunamuona bora. Kwa hiyo ingawa inatokea hata Prisons alimfunga Simba, lakini bado kuna nafasi kubwa ya Simba kujiandaa, na naamini nafasi ya Simba kusonga mbele ipo, hasa ukizingatia performance na historia ya Kaizer kwa hivi karibuni.
Kuna mdau anatukumbusha kwamba Kaizer msimu uliopita alikosa ubingwa mbele ya nafasi ya pili mbele ya Mamelodi Sundowns.
Nafasi ya pili wakamtimua kocha yule.
Lakini msimu huu, hata msimu uliopita kwa wale ambao wanaangalia mechi za PSL ni kwamba bado ulikuwa unaweza kaona Kaizer wanaelekea katika transition ya kutengeneza timu yao.
At least.
Kwa msimu huu, kwa hiki ambacho kinatokea ni kile ni matokeo ya msimu uliopita, pamoja na kushika nafasi ya pili, lakini unaweza kaona ilikuwa ni kwamba walikuwa wana changamoto kubwa sana ya kikosi chao. Kwa hiyo Mamelodi anaenda kuchukua ubingwa, ni kwamba Mamelodi alikuwa na timu ya ushindani na tunaona wote mpaka msimu huu Mamelodi wana timu nzuri, moto unaowasha.
Moto anaowasha.
Kwa hiyo kwa Kaizer anashika nafasi ya 9, lakini PSL inaendelea na anaingia hatua makundi, haimaanishi kwamba hadharaulike. Bado tunarudia vile vile mpaka amefika pale.
Mpaka kafika pale, kwani kafika kwa bahati mbaya.
Na knockout ni mechi mbili, group stages Mechi 6.
Pambana.